Platform show. Platform show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, karibu ukifata kituo chako pendwa cha matangazo ya burudani kutoka hapa hapa jijini Bujumbura. Mimi ni Mvano mtangazaji, ambatana nami mwanzo mpaka mwisho ili upate kile nafsi inachotaka. Leo hii ni naye DJ Fanny. DJ Fanny mnafahamu kwamba ni mtangazaji, vile vile ni mbea kama mimi hapa. Leo tumekuja kupiga naye story mbili tatu ili kufahamu inakuaje, anaendeleaje, mbona kimya na mambo mengine kadha wa kadha atatuambia leo hii. Ambatana nami mwanzo mpaka mwisho kama nilivyokuambia, usikose kusambaza video zetu. Naam, DJ Fanny, mambo vipi?
Shwari sana.
Uko poa? Usalama upo?
Kama kawaida.
Naona umedamsh kidogo kama kawaida yenu, watoto wa kike lazima muonekane mko katika muonekano ambao ni bora zaidi. Hivi DJ Fanny anapokuwa anapendeza, nani anakuwa anasababisha?
Mwenyewe, kwa sababu DJ Fanny ni mwanamke anajitegemea, ni mwanamke ambayo kila kitu, kwa hiyo sina sponsor.
Yaani hauna hata mtu ambaye anakuvika?
Hamna, sijakuwa na hiyo uwezo wa kutafuta watu wa kunivika. Unajua watu wa kunivika wanahitaji pesa, kwa hiyo bado natafuta.
Naam, DJ Fanny alikuja na kasi ya ajabu sana hivi karibuni, lakini kama haonekani sana sana, tatizo nini?
Kutoonekana kwangu, kuna mambo mengi naandalia watu wa Burundi, watu wa +257 music, especially watu wa industry hii. Kuna mambo mengi naandaa, kwa hiyo yananichukua muda, yanachukua uwezo, yanachukua yani na mind zote. Unaona, sifikiri kitu chochote kulingana na muda huyu pasipo mambo ni yakamilishe. Kuna project kubwa sana ambayo inakuja soon, waendelee tu kuniombea dua.
Project hiyo inaweza kuwa inahusiana labda na radio, maana kuna tetesi ambazo tuliwahi kuzisikia kwamba DJ Fanny huenda akaanzisha radio.
Sio hiyo. Yeah.
Ni nyingine tofauti.
Yani nyingine tofauti na hiyo, lakini nzuri tu, wataenjoy. Ni ndogo, lakini binafsi mimi sio ndogo kwa sababu inanichukua muda, inanichukua uwezo, inanichukua mind zangu zote, kwa hiyo sio ndogo.
Kweli.
Yeah.
DJ Fanny sasa hivi ukichukulia industry ya Burundi sasa hivi inaonekana kupiga kasi au kupiga hatua, na we ni mmoja wa chachu kabisa, mmoja wa watangazaji ambao unafanya vizuri. Tuambie sasa hivi katika muonekano wa industry sasa hivi na ile ambayo ya kipindi cha nyuma kidogo, ipi unaona kama ni bora zaidi?
Of course bora zaidi ni hii ambayo tuko kwa sasa, kwa sababu wakiangalia hata kwenye mitandao sasa hivi kwenye nchi yetu, tukianzia Instagram, kuna wasanii wawili ambao tayari wameshakuwa na kale kakidude ka verify. Kwa hiyo yani imesonga tu mbele na umeona wanaitwa kwenye tuzo za nje ya nchi na wanashiriki na pia wanaweza kuwini. Yeah.
Naam, tumekuona DJ Fanny, wewe ni mmoja wa watangazaji ambao unajitolea sana. Unaweza unatoka nje na kusababisha kolabo na wasanii wa hapa Burundi. Kuna tetesi kwamba Alikiba anakuja. Hicho kitu tumeshakisikia. Je, unaweza kuwa unahusika kwa namna moja ama nyingine au ni mtu mwingine?
Hilo swali watu wengi kipindi wanaona ka video kila mtu alinipigia simu. Kwa of course Alikiba ni mshikaji wangu, ni kaka yangu, yani big brother kabisa. Kuanzia familia yake ni watu ambao wana upendo na kwanza wananipenda, ni watu ambao wako na mamake kwanza ananiongoza na mambo na mengine ya hivyo. Kwa hiyo ni walivyoona tu ka video wakaanza DJ Fanny anakuja tarehe ngapi, nasikia hivi na hivi na hivi. Yeah, of course Alikiba anakuja, lakini tarehe mimi sijaijua na sijajua ni lini, lakini najua anakuja huu 2020. Na mara ya mwisho mimi na yeye tuko Tabata kwake, tulifanya snap, akasema Burundi soon nakuja, tuendelee kusapotiana, ndabakunda cyane Barundi hivyo hivyo. Nadhani aliwaambia kama anakuja na 2020 lazima atakuja. Ni mwezi huyu wa tatu, lakini bado sijajua tarehe, lakini atakuja tu.
Tarehe zinasema kwamba ni tarehe 8 siku ya kina mama duniani, na watu wanahusisha kwa sababu ni tarehe ya kina mama, huenda DJ Fanny anaweza kuwa anahusika katika moja ama nyingine kumleta Alikiba kwenye sherehe hii ya kina mama. Hapana.
Hamna.
Kwa hiyo yeye Alikiba kipindi anakuambia mimi nakuja Burundi sasa hivi au natarajia kuja, kitu gani ambacho mlikuwa mnachonga naye?
Hiyo ni private. Yeah. Kwa sipendi kuongea mambo mengi no, hayajakuwa. Naweza nikaongea hivi kisha kasema oh, nafanya aliongeaga lakini hatujaona. No.
Kwa hiyo hawezi kuongea kitu ambacho hakijakawa tayari, ila tetesi ipo na uthibitisho upo wa ujio wake.
Maybe.
Mbona kama una yani mashabiki unatupa ladha fulani afu kama unaiminya hutaki kuitoa yote.
Nachojua tu anakuja. Yeah, anakuja huu yani huu mwezi wa tatu ambao tunauanza soon, sasa hivi tuko mwezi wa pili, mwezi wa tatu ambao tunauanza lazima atakuja. Yeah.
Tuambie basi nani anamleta?
Sijajua. Yeah.
DJ Fanny, wewe ndio ulisababisha kolabo ya Sat-B na Aslay. Ujio wa Alikiba, tunafahamu kwamba Alikiba ashafanya kazi na Lolilo. Hakuna uwezekano mwingine wa kusababisha kolabo ya msanii wa Burundi na Alikiba?
Upo. Alikiba ni mtu mzuri, ni mtu ambao anapenda na mziki wa Burundi naufuatilia. Nadhani videographer ambayo tulikuwa naye Tanzania kule kwake alikuwa anatuongelea kuhusu mziki wa Burundi. Sikutaka kurekodi au kufanya nini ikawe kuja kwa public, lakini serious anafuatilia mziki wa Burundi na nadhani hakuna msanii ambayo mwenye talent yake anaweza akamwomba Alikiba collab asimpi. Kwanza ni mtu anapenda maendeleo wengine.
Kwa hiyo kupitia wewe kuna wasanii ambao wanaweza wakaja ukawasaidia labda, maana kuna ambao unakuta ni wagumu kumapproach Alikiba.
Of course mi napenda, unajua napenda maendeleo ya nchi yetu, napenda maendeleo ya mziki wetu. Ya atakayejisikia sawa tunapiga kazi.
Yes, nadhani mmemsikia Fanny, mmemsikia. Wewe kama una ndoto ya kufanya kazi na Alikiba, hebu msogelee bidada, atakupa mawili matatu uweze ni namna gani wa kumapproach Alikiba na uweze kufanya naye kazi. Alafu DJ Fanny, sisi tuna taarifa kwamba, au tuseme labda ni taarifa ambazo sio rasmi, zinadai kwamba mtangazaji anayelipwa Burundi sasa hivi vizuri au mshahara mkubwa ni DJ Fanny.
Sijui mshahara ya wengine, lakini mimi nalipwa vizuri kwa sababu najilisha na nalipa kodi ya nyumba bila kumtegemea mtu yoyote, na hivyo hivyo vidogo na nakula na vaa, sijawahi kwenda kumwomba mtu ya nalipwa vizuri. Pia ni nakukumbusha kwamba mimi ni mtangazaji wa TV ya taifa, kwa hiyo ya
Kwa hiyo ndio mtangazaji pekee Burundi ambaye anaingiza pesa nyingi.
sijasema sijui akaunti za wengine, sijui wengine wanakuaje, lakini mimi namshukuru Mungu kwa maisha yangu, nashukuru Mungu kwa hatua ambayo limeipiga mpaka sasa hii.
Na kwa wale ambao hawamfahamu DJ Fanny, maana kuna DJ pale. Alafu tumezoea hapa nchini Burundi ma DJ wa kike hatuna, kiasi kwamba inaweza kuwa ni wewe peke yake au labda kuna mwingine hawajitokezi. Nataka utufafanulie DJ Fanny ina maana gani?
Of course DJ Fanny ni DJ. Before sijawa mtangazaji nilikuwa DJ na nilikuwa napenda tu kwanza muziki, niliwahi kuwa dancer, napenda muziki, kwa hiyo ndo nikasema acha nisomee na utangazaji. Mimi ni DJ, ni pia niko kwenye Burundian DJs, ni naweza kusema ni vice president wa Burundian DJ Association ya wa DJs kutoka Burundi. Yeah, mimi ni DJ, lakini unajua nchi yetu kuna mambo mengine hatujapiga hatua. Wakimuona labda mwanamke akiwa anapiga kazi ya DJ usiku labda klabu, kuna watu wanahisi labda atajiuza baadaye. Unaona umekaa pale unapiga kazi, baadaye unaona kuna karatasi kanakuja, ukimaliza ni cheki kwa namba hii. Yaani mtu anajihisi unajiuza kwa sababu unapiga mziki club. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nilikuwa naona kutokana na kazi yangu ya utangazaji nikaona haviendani, unaona. Na pia nadhani wanajua wanawake Burundi kwa kazi zote zile tunadharauliwa, unaona. Ndio nikasema acha niachane na DJ wa kupiga club, lakini mtu akinihitaji kwenye party naweza nikaenda nikapiga mziki, na pia tunapenda tu kupiga mziki, napenda mziki ya.
Najua watu ambao mlikuwa mnajua kwamba DJ Fanny ni jina tu, ila linahusika kwa namna moja nyingine katika kutikisa tikisa zile scratches hapa na pale. Kwa hiyo usikose kumuita sehemu ambao unafanya fanyia issue zako. Sasa DJ Fanny, nataka tu utupe kidogo maelezo ya kutosha kuhusiana na Fanny. Mtu akigugo au akitaka kukufahamu Fanny ni nani kwa maneno mafupi.
Fanny ni mtoto wa pili katika familia ya watoto 7. Ni mtu ambaye anapenda kazi, napenda kazi, napenda maendeleo sana sana ya nchi yangu. Ni mtu wa watu, ni mtu wa roho nzuri. Nadhani Ni watangazaji wachache ambao unaweza ukamtesti Instagram, ukamtesti Messenger akakujibu. Mimi nachukua muda wa kujibu watu, na watu nadhani wanajua na wanakuwa wanafurahi, wananiambia Fanny, moyo wako ulio nao endelea na huyo huyo. Kwa hiyo kwa ujumla Fanny ni mtu wa watu, ni mtu wa watazamaji wa platform show. Na yeah,
Afu kwenye upande wa mahusiano umesema vipi?
sina mahusiano yoyote, ni mtu ambao siamini kwenye mahusiano kwa sababu sasa mkiangalia hata wenye walio kwenye mahusiano kila siku ni kulia, stress kila siku. Mimi kwanza ni mtu ambaye sipendi stress, kwa hiyo najikinga na mambo kama hayo ili niendeleze kazi yangu, unaona. Sio kwenye mahusiano yoyote wala hata si wish.
Kwa mahusiano. Kwa hiyo vijana kama sisi watafutaji wenye kutafuta mahusiano tunapigwa kibano.
Maybe sijui aliyopanga Mungu, unajua Mungu ndo anapanga kila kitu, lakini kwa sasa kwa mind zangu sijisikii kabisa kuingia kwenye mahusiano kwa sababu hata marafiki zangu wapo kwenye mahusiano, lakini kila siku ni kulia, kila siku unajua oh, amenifanyia hivi na hivi, oh, yani mashtaka kila siku. Sasa nikaona kwa nini nijitese, kwa nini nikae na huzunika, kwani kitu gani kinaongezeka au kinapungua mtu asipokuwa kwenye mahusiano? Basi nikaamua kuacha. Kwa hiyo siko kwenye mahusiano.
Kwa hiyo Fanny yeye anampenda mwanaume wa aina wa design gani?
Nikitokea kupenda, mi napenda mwanaume wa kujituma, mwenye malengo ya kazi. Unajua kuna wanaume wanawaza, hawawazi future. Mtu anawaza tu akili zake, anawaza yani yaliyopo mbele yake, hawazi kesho itakuwaje. Kwa hiyo mi napenda mwanaume wa kujituma kwa sababu kama mimi ninavyojituma, napenda mwanaume mwenye malengo, unaona, awe na malengo. Anaweza kuwa sio na hela, lakini ukimsikiliza unaona mtu ana malengo, na akija kupata hela basi mnapiga hatua kubwa sana kwenye maisha.
Okay. Nadhani umemsikia Fanny anavyokuambia. Wewe kama ni kijana wa kiume, hebu kuwa na mindset ya malengo ili uweze kumpata DJ Fanny hapa. Naam, DJ Fanny, kwa kumalizia kipindi chetu, ningependa tuzungumzie swala la ugomvi unaotokea kwenye muziki sasa hivi. Hivi unasaidia nini industry humo?
Ule ugomvi kwa mara moja ni mzuri, kwa mara nyingine ni mbaya, kwa sababu uzuri wake nadhani kila mtu anajua. Sasa hivi wasanii ambao wapo kwenye kushindishana, hata sasa hivi waseme tunafanya show kwa pamoja, kuingia itakuwa 20,000, nadhani watu wengi wanaweza kuzitafuta na wakazitoa ili waje kuona leo. Kwa hiyo ni ugomvi ambao sidhani kama ni ugomvi sana, lakini sijui kama wanatengeneza maisha, kwa sababu sijai kukaa nao wote wawili wanizungumzie kwamba wana ugomvi, lakini ukijaribu kuangalia mafanzi wao ndo wanasema wana ugomvi. Na mimi huo ugomvi binafsi naweza kuona ni vizuri watengeneze pesa, umeona, kwa sababu kupitia hiyo ugomvi wao unaweza kutokea mtu akasema bana, mimi nataka kuwafanyisha show ya ukweli, nawapa kama milioni 50 50, unasikia pesa zimeingia, unaona, kwa sababu sasa hivi kila mtu anawishi kumuona Sat-B, kumuona Fizzo kwenye stage moja, kila mtu anawishi kuwaona. Kwa hiyo hiyo mtu akijitokeza maybe ama PDG, watu wenye wana hela zao wakasema mimi nataka kumchukua Fizzo, nataka kumchukua na Sat-B kuwafanyisha show moja, nadhani kila mtu anaweza kaja kuangalia show hiyo. Kwa hiyo ugomvi wao kwa upande mmoja nauonaga ni kutengeneza pesa, ni mwingine naona kama sio vizuri, kwa sababu wao wangekuwa wanaozungumziwa kwamba wana ugomvi, lakini wasizungumzi kwenye mamedia kwamba wenyewe wanaonekana wana ugomvi kwa maneno yao. Yaani wanaacha mafanzi ndio watengeneze ugomvi wao, lakini wenyewe wasiuoneshi.
Umezungumza swala la kumchukua mtu achukue wasanii wawili ambao wanasemekana kwamba wana ugomvi kwenye show moja, lakini kuna mtu ambaye alitaka kufanya hiki kitu kikashindikana.
Kuhusu ile kitu siwezi kuizungumzia kwa sababu sijui kama aliwachukua wote, na sidhani kama kuna mtu anaweza kuwa amelipwa pesa, kwa sababu tuko kwenye hizi kazi tunatafuta pesa. Unaona, maybe kawapa ndogo wakaona hawawezi wakashiriki, lakini mimi sidhani kama kuna mtu anaweza akaja na pesa za ukweli akawapa watu ambao wana kwanza, kila mtu yuko anatafuta pesa. Sat-B anatafuta pesa, Fizzo anatafuta pesa. Kwa hiyo pakija mtu mwenye pesa zake za kuonekana, sio eti unampa mtu msanii eti milioni 10, milioni 20 ndio eti umemaliza. No, tengeneza, wape pesa za kuonekana. Nadhani kuna mazao zikazikataa. Kwa hiyo huyo mtu kama alijitokeza kwa kuwafanyisha show na wakuhudhuria, sijui makubaliano yao, lakini sidhani kama ilikuwa ni pesa za kuonekana mtu angekataa kuzipiga. No.
Kwa hiyo ugomvi unaweza ukasababisha wasanii wanapata kitu kikubwa, aidha ugomvi vile vile unaweza ukawashusha wasanii vile vile. Naam, tumalizie DJ Fanny. Mwaka jana kama sijakosea, kama ni mwanzoni mwa mwaka huu, uliwahi kupost kwenye status yako unadai kwamba atakaye kuchora tattoo unampa 200,000. Hivi huu mchongo uliishia wapi huu?
Oh my God. Unajua nini? Kuna mambo mengine mtu unaweza akachukulia utani akaja kuwa serious. Tulikuwa kwenye group la Sat-B. Kwa sababu mimi ni mtangazaji, nipo kwenye group la kila msanii. Yaani nipo kwenye, yani kila msanii akiandaa timu lazima niweke. Na mimi si lift nabaki kwa sababu nahitaji kujua kupata habari kupitia kwenye magrupu yao. Kwa hiyo nikaona kuna mtu ametuma picha Sat-B wamemchora kwa mkono, unaona. Nikamwambia Sat-B, toa pesa, umeona ulivyo mwenzako alivyojichora nini, ile ishara upendo, hebu mpe hata 200,000 hapo. Akaniambia sitoe na wewe, nikamwambia mimi wakuzitoa, wakujiandika, wakujichora tattoo ya jina langu, mimi najitoa na mpa, unaona. Basi tukawa tunachakachaka pale kwenye group, mimi nikaweka kwenye status, atakayejichora jina langu, yani kama utani, unaona. Lakini mimi sidhani kama nadhani nikatoa ile kuna mtu amenichora, kwa sababu kuna mayatima watu wengi, watoto wasiojiweza kutoka familia zisizojiweza wanahitaji hiyo pesa kwa sababu ya chakula, lakini sidhani kama nitakuja kuwa na pesa ya kumpa mtu eti chora jina langu, sidhani kama chochote kitatokea. Serious, siwezi nikakifanya hicho, hata dini yangu hainiruhusu.
Kwa hiyo hata anaweza akafanya hivyo afu wewe ukaonyesha kama unajali kile alichokifanya. Si lazima umpe 200,000, anaweza kumpa chochote au kumfanyia chochote.
Mtu kunipenda, siombe mtu aniandike jina langu wote ajiandike kwenye mwili wake ndio kunipenda, kwa sababu hata tattoo kwenye sheria ya dini sio nzuri. Hata mimi mwenyewe sina tattoo. Kwa nini ni support mtu amejichora tattoo? Umeona? Sisemi kwamba wachora tattoo ni sio kivyangu na imani yangu siwezi kuchora tattoo na siwezi kumwambia mtu achore tattoo. Umeona? Kwa hiyo hiyo hela nikiwa nayo najua sehemu ya kuipeleka. Kuna watu wengi wanahitaji hela za kula bro.
Alafu kuna watu wengine walikujia juzi kipindi kile wakadai kwamba hii issue Natacha ndio aliifanya. Alafu kuna habari za chini ya carpet ambazo zinadai wewe na Natacha uhusiano wenu sio mzuri.
Uhusiano wetu utakosa kuwa mzuri aje? Yeye ni mwanamuziki, mimi ni mtangazaji, tunakutania wapi? Hakuna sehemu ambayo tunaikutania mimi na yeye. Yeah.
Kwa hiyo uhusiano nyinyi wawili haupo.
Uhusiano kivipi?
Au marafiki kama vile urafiki wako wewe na Sat-B au Big Fizzo.
Sijawahi kufanya urafiki na msanii. Msanii yoyote mimi tunakutana naye kwa kazi. Afanye kazi nzuri, anitumie, ni msupport, nipige promo, nicheze kwenye TV, nini na nini na nini. Sijawahi kufanya urafiki na msanii mimi.
Kweli.
Amna.
Lakini wanadai hivyo hivyo kwamba nyimbo za Natacha huwa huzitumii sana au kuziposti sana kwenye akaunti zako, au hata kufanya interview na Natacha ni ngumu kwako.
Amna, itakuwa ngumu aje. Nazipiga serious, nazipiga. Sasa si mnaonaga jamani, hata Instagram yangu, wenye wana Instagram yangu ingieni jamani, ni DJ Fanny 257. Hebu muangalie kama kuna mimi nafanya challenge za wasanii. Kwanza mimi mtu ambaye napenda sana kuimba, napenda sana niwe na kitu cha kuwaonesha watu, yani kila mtu akana subira kesho Fanny ataposti nini, iwe kwenye status, iwe kwenye Instagram page, iwe kwenye Facebook yangu. Yani kila mtu awe na nia kusema Fanny leo ataposti nini. Yani usipitwi na posti yangu. Kwa hiyo nafanya challenge za wasanii wengi, hata ya kwake nishagaifanya. Kwa hiyo nitaifanya mimi nilikuwa na ugomvi naye. Kwa nini sasa? Mbona mimi hakuna msanii ambaye ananilisha, hakuna msanii ananilipia kodi, hamna msanii ananivika. Sasa unasikia?
Au umezungumza kitu kama kuimba hivi. Hivi Fanny DJ Fanny unaweza kaimba?
Hao wote nadhani hakuna mtu alizaliwa navyo, unajua wanaimba, naweza kaimba lakini tuachane makazi, sio kazi yangu. Lakini sio kwamba sina sauti, kwa sababu inatoka, na kuna watu ambao wanataka kama hii ya kwangu lakini wanaimba, au sio? Mimi naweza nikaimba lakini sio kazi yangu. Maybe kusema kumetokea kitu fulani natumia fursa basi.
Yeah, tumalizie, nataka uzungumze na mashabiki zako, uambie kile ambacho sikukuuliza.
Da, mimi nadhani bado umeniuliza Fanny ni mtu gani? Sijui, mimi sina utofauti mkubwa na watu. Sema tu mimi na Sijui kama pako kuna wengine ni hivyo. Mimi ni mtu nikienda chooni lazima nitoe nguo zote. Yaani napenda sana ni enjoy nikiwa chooni. Tena napeleka speaker na simu yangu siachi. Umeona ya?
Yaani wewe simu huwezi ukaacha kabisa.
Amna, nikienda chooni amna, mimi nikienda siogopi mtu, siishi na mtu yoyote.
Unamuogopa nani?
Napenda tu nikiwa chooni nichezee simu na speaker yangu pembeni nisikilize mziki.
Kwa hiyo kila kitu unaachia huku nje.
Yeah, niko hivyo. Yaani mimi ukisikia niko chooni lazima utajikuta niko na simu na speaker yangu nimeipeleka. Yaani nitakaa kabisa. Na sidhani kama niko kama wengine, sijawahi kuona mtu mwingine ana mchezo wa hivyo. Mimi natoa nguo zote kabisa kwa kipindi cha kwenda chooni.
Sasa ikitokea labda hitilafu inatokea kule chooni, unatakiwa utoke kabisa kwa spidi, inakuwaje hapo?
Hamna, nachukua muda. Na nikisema naenda nachukua muda wa kukaa kule.
DJ Fanny huwa anasikiliza nyimbo gani sasa hapa nchini?
Mi nasikiliza zote, nasikiliza kila msanii akitoa. Kwanza mi ukiangalia niko katika watangazaji, msanii akitoa nyimbo huwa anakuwa mara nyingi wa kwanza kucomment. Na comment kwa sababu gani? Kwa sababu nimeshafanya tayari subscribe, nataka kujua ametoa kitu gani, umeona? Kwa hiyo nyimbo zote nazisikilizaga, lakini nadhani nikasikia nikasema hii huyu mtu, yani kuna wasanii pia wanaamka anajisikia naweza nikaimba na kwenda usijui kwa producer fulani au wa mitaani mitaani, bwana washa mashine mimi nichane, unaona? Unaona mtu anatoa, producer anatengeneza nyimbo kwa siku moja pale pale anakupa, hana uzoefu wowote, unaona? Hata nyimbo hiyo ukisikia inaumiza hata sikio, unaona? Ujui mwanzo, ujui mwisho, lakini sio kwamba nitakataa kuzisikiliza, nasikiliza, lakini naona da
Nipe playlist yako kwanza, nyimbo kama mbili au tatu, tano.
nitakuwa nimechonganisha zote tu ni nzuri na ambazo nazisikia.
Nipe tu playlist kwenye simu yako hapo, nadhani zipo. Yaani wewe unasikiliza sana sana sana.
Napenda hip hop.
Hip hop sana. Kwa hiyo kumbe nadhani haiwezi kukosa.
Kama kawa. Na nimeshakaifanyia challenge. Napenda sana hip hop, napenda sana kusikiliza nyimbo. Napenda pia kusikiliza nyimbo za mapenzi, ingawa sio kwenye mapenzi. Nazipenda kwa sababu zinakufanya una relax, zinakufanya kama unatuliza akili, unasikiliza hata kwa wimbo unaweka imagination, ningelikuwa mimi, kitu kama hicho.
Kwa hiyo ipo siku tutegemee nyimbo yako ya hip hop siku moja.
Sidhani, lakini yani kama nimesema nimetumia, kumekuja kitu afu mimi natumia fursa, naweza nikafanya, lakini sio kazi yangu I say. Hamna, sio kuimba sio kazi yangu. Na kila mtu anasema tuachane makazi, tukiingia na ingiliana hamna tofauti, kwa sababu mimi najua nikiimba nitajipromote. Sijui niseme nini.
Okay, kwa DJ Fanny mimi nakushukuru sana kwa uitikio wako ambao umefika vizuri, tumefanya kipindi mpaka tumemaliza.
Na mimi natoa shukrani sana kutoka chumba cha 4 cha moyo wangu nyote ambao mlikuwa mnatuangalia kupitia Platform Show. Ni media ambayo inafanya vizuri, nadhani mnaona. Media kama hizi wanazisupport sana kwa sababu mimi mwenyewe ndio kazi yangu. Kingine najua Burundi hamna media online ambayo inaingiza pesa sana kivile ambavyo unaweza kusema itakununulia kamera, ikulipia watangazaji, director anataka kulipwa, unaona. Kwa hiyo tunajitolea. Sasa nikiona watu wanapiga kazi, I say.
Naam, big up sana. Tumepewa big up na DJ Fanny. Kwa hiyo ndugu watazamaji, kama mlivyosikia, Fanny umemsikia kwa kutosha sana, kwa uzuri sana. Kwa hiyo usisite kutuandikia hapo chini comment zako, tutazijibu zote. Ikibidi kama atatika tufanye interview mara ya pili, tutamuita tena, tutafanya naye interview na utajua mambo mengi. Mimi ni mfano mtangazaji, sambaza video wewe.
Platform Show. Platform Show.